Umeme wa watu oe! Umeme wa watu oe! Hebu angalia kwenye kamusi ya Kizungu, umeme wa watu ni nini?
People's power, people's power.
Ah. People's power oe! People's power oe! Nimeanza kuona video ya nchi jirani, viumbe vya ajabu vikisema kuwa niko BS B niko.
Biased, biased, biased.
Nani aliandika hii? Nani aliandika hii? Uongezi wangu mbona unaandika hivi? Toka hapa, mtoe askari, toa huyu, fuatua yeye. Mimi ninachokifanya ni kulinda nchi yangu. Si ni mimi ndio mama yenu? Na si ni nyinyi mlinichagua? Hao viumbe vya ajabu wamefanya mpaka mayuthi wa huku nchini Tanganyika, je, wanajenzia wa hapa Tanganyika wameanza kuandama na kuleta vurugu, huku wakisema shoti moja, shoti moja,
Gen Z, Gen Z, Gen Z. Muhula,
wantamu,
muhula mmoja.
muhula moja. Mkisema muhula moja, sijui wantamu, hapa sibanduki, sitoki, sitishwi, sisungukuki, au sivyo vijana? Tutarusha machozi gesi, tutawarushia machozi gesi, tear gas, tear gesi, tutawarushia tear gesi, ama alivyosema vichozi machozi, vitoa machozi, na ikibidi pia tutaendelea kufyatua risasi nyuma nyuma, kurudi kurudi,
Tear gas, tear gas, tear. Back to back, back to back.
oh, back to back alivyosema. Ati sasa mwanza kuniita sijui Dasongo ataenda, Dasongo ataenda, kwa kuwa mimi ni mwanadada mnaniita Dasongo. Hapa si banduki wala sitoki, sio nyinyi mlienichagua, ni Mungu aliyenichagua, na sio Mungu pekee. Huto tu viumbe vya ajabu ambavyo vinaendeza mambo mbaya mbaya kwenye teknolojia tutafunga, na sijafungua bado na sifungui teknolojia. Tutaweka viziba barabara ndiposa mpate akili. Ai, ndio kusema nini? Ulisoma wewe? Ama tutaweka gari kiasi, gari chache, kafyu.
Curfew, curfew, curfew.
Tutaweka kafyu. Kwani
Lakini Mama Idi Amin,
ngoja, umenitaje wewe?
lakini Mama Idi Amin.
Hey, tutapatana, tutapatana, tutapatana.
Ulifanyalo, jaribu sana usijitie katika midomo ya Wakenya, maana hawa wana meno kali, wanang'ata aisee. Hebu tazama video hizi za ujeshi. Mwamba huyu anasema kuwa yeye ni first man wa Tanzania. Kisa na maana Tanzania yaongozwa na mama.
Ni jambo la huzuni sana mimi kama mume kwanza, yani first man katika nchi hii tuipendayo ya Tanganyika, niliona wengine kwenye mitandao wakimtukana mke wangu na kumuita Idi Amin mama, nami wengine wakaingia kwenye mtandao ambao ni nini juu, yani WhatsApp, na kunitumia ujumbe kunieleza kwamba nimpachike mama mimba ili akaweza kutulia. Mkimwangalia mama ako katika umri na ambao amepita kitu kinaitwa meno simamisha, yani menopause. Haezi kashika mimba hata awe na mikono mirefu vipi. Mimi kama mkate mshindi, yani breadwinner katika familia hii, najitokeza na kuambia kwamba heshima si utumwa. Pia Wakenya na ambao wanaingia uhai, yani live pale kwenye mitandao kama Uso Kitabu, Facebook, na kuanza kuwafunza Watanzania jinsi ya kutupa mawe. Wengine walikuwa wakiwaambia kwamba waweza tupa jiwe likatoa sauti kama firimbi, yani lile jiwe likakupata linakuacha hali mahututi. Mimi najitokeza hapa leo na kuambia kwamba heshima si utumwa. Na kabla sijamalizia, ningependa
Mkubwa. Mama anasema hiyo box ulikuwa umeanika hapo bafu asiipate hapo.
kwani asharudi?
Amerudi.
Naomba kidogo nijitoe tu, yani tutarejea. Twende, asharudi mama.
Sure.
Haya basi.
Hivi Wakenya ni watu sampuli gani? Hebu tumuone huyu mwamba ana lipi la kutuonyesha na kusema.
Kikijifua nacho cha nikikilia hapa juu. Naam, swadakta. Naam. My fellow Tanzania, my fellow, nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza? Ni nani aliyenipa hotuba ya Kiingereza?
Ni mimi mama.
Naam, leo hii utalala ndani.
Wapi hotuba ya Kiswahili?
Kurasa la pili.
Kurasa la pili. Naam, leo la ndani ili uweze kujua kunipa hotuba ya Kiingereza tena next time ni kifo. Naam, Watanzania wenzangu, leo hii naja mbele yenu si kama Samia bali kama Idi Amin Mama. Ningependa kuwapa kongole na kuwashukuru kwa kuwa mmenisapoti na kunipa kura zenu 90%. Na ningependa pia kuomba msamaha kwa kuwapea ile tunaita kifungo chini, yani lockdown ile. Ila nina tatizo hapa hivi kwamba tumekuwa na mvurugano, tumekuwa na maandamano ambayo kumbe hayajasababishwa na Watanzania wetu bali Wakenya kutoka nchi jirani. Wakenya hao unasikia Wakenya walituma Wakenya watatu ambao wamekuja wakavuruga amani yetu. Mkenya mmoja alienda Dar es Salaam, mwingine akienda Dodoma, pia wamevuruga. Sasa mnadhani ni Watanzania, kumbe ni Mkenya mmoja. Ile Wakenya tungependa kuomba msamaha kwa kuwa kama hao ni watatu, sembuse mkituma lori moja, tungependa kuomba msamaha. Mkenya watatu nasemekana kwamba hajulikani alipo, na hilo ndilo linalotuhofisha zaidi. Wanasema kwamba yuko pale Mbagala, sijui Mbagala, ila tunahofia sana maisha yetu sisi kama Watanzania. Wakenya hao walipokuwa wakija Tanzania walipitia kwenye boda ile. Kupitia kwenye boda walikuwa na gunia la mawe na kamusi. Mkenya wa kwanza ambaye alikuwa ni Omondi Timon alikuja na kamusi na mawe. Wa pili akakuwa ni Gaucho Otieno alikuja na kamusi na mawe. Watatu pia ndiye ambaye hatujua jina lake. Ila kwa wale Wakenya ambao waliobaki Kenya, tafadhali tunaomba tarehe 8 mwezi wa Novemba tupatane Paradise Gardens. Kutakuwa na Mataha Festival pale Kiumbu Road.
Kiambu Road.
Keumbu Road.
Kiambu Road.
Kiumbu.
Kiambu.
Kiambu.
Yeah, Kiambu. Yeah.
Naam, swadakta. Tupatane pale hivyo tarehe 8 mwezi wa Novemba. Huyu awekwe ndani.
Mama.
Toka, usiniguze nyonyo. Toka, huyu awekwe ndani. Awekwe ndani.
Gen Z wa Tanzania walipoona hivyo, huyu akatamani kuwa Mkenya.
Napenda kusema natamani kuwa Mkenya, najihurumia kuwa Mtanzania. Kizungu hatujui kukiongea. Mwanamke wetu wa kwanza ni mwanaume. Hatuna hata barabara ya lami. Angalia barabara kwenda Ikulu. Ndio hiyo barabara. Mimi hata hatuna Vybz Kartel. Kenya manadi Vybz Kartel. Mimi nitajitia kitanzi ndugu zangu. Nitajitia rais wetu tumeshindwa kufanyia kitu. Kenya walimpiga rais wao mwanaume na kiatu. Sisi wetu mwanamke tumeshindwa kufanya lolote. Jaribu hiyo, jaribu hiyo. Mimi hapana. Mimi heshima kwa rais.
Kwa rais, heshima kwa rais.
Huyu dikteta huyu.
Heshima kwa rais. Kwanza mwanamke.
Sawa basi mimi niacheni basi nijitie kitanzi.
Hapana. Kama pozea kujitia pia usijitie.
Nitajitia niwe nitajitia kitanzi.
Ndio watu wananyesha tusiwasumbue.
Ni sawa, mimi niacheni basi.
Wengine hapa wakakimbilia kuomba msaada kwa Wakenya.
Mtusaidie jamani, wenzenu tunalemewa, njoni mtusaidie. We mtamu, we mtamu, we mtamu, we mtamu.
Oza.
Vipi bro, wewe Mkenya?
Watanzania mnafanya nini kwenye boda yetu?
Wenye wa Kenya.
Njoni mtusaidie jamani, wenzenu
Hatuna silaha mwanangu, hatuna silaha.
Tumelemewa bana.
Siku zombo, dakika moja.
Maandamano yatakayokuwepo.
No election.
No reform.
No election.
No election. Sasa tulieni.
Vipi brother, wasemaje?
Kuna mtu ako na ngoza hapa hivi.
Ngoza nini?
Ngoza nini? Ni nguo ya ndani yani.
Oh. Chupi. Mpe.
Alafu chukueni mawe, kila mtu achukue mawe. Mawe. No reform. No election. No reform. No election. Kwenda kukulia lunch parliament, sawa, chukueni mawe. Twende. Mtamu.
No reform.
Unajua unaniona kama matako yako.
Ushaiona mchana usiku? Tuliona mchana usiku.
Huyu mwamba akaamua mtu hatoki hapa, amemla ng'ombe mzima, seuze mkia.
Hero, Jemerodi. Kakangu niandikie wimbo la pole kwa Wanatanzania. Niko hapa Mombasa najificha na Zuchu. Ah, Suluhu mama, ufanya nini hapa?
Sasa si mimi nimekufuata.
Hapana, wewe umeniharibia rebo, si wasafi tena ni wachafu.
Hata mimi umeniharibia huko sasa wananiambia Dasongo lazima aende, sasa wananiita Dasongo.
Hapana bana.
Sasa mwanangu, sio bado mchanga, wewe bado mtoto.
Mchanga aje kivipi? Mimi am 31st years old.
Wewe ni simba, wewe ni Dangote na kuaminia.
Sema nini wewe? Saizi nimegeuka paka ati simba.
Kwa nini? You are too young for this. Hujui kitu huku.
Yaani umefanya niko Amanda pressure, yani Amanda, Amanda, Amanda.
Tulia.
Simba amemtaja Amanda. Baby, unampenda Amanda?
Ra Zuchu tulia. Inamaanisha Amanda, yani Amanda pressure.
Jamaa wangu wa mapengo akakataa abadan katan kuachwa nyuma.
Halo Samia Suluhu. Habari mama. Nauliza sasa, ukimaliza Watanzania utaongoza nani sasa? Wewe umepiga Watanzania, unapiga, unaua, unawaua kwa sababu wewe unataka uongozi. Eti wewe unataka kiti ya lazima. Eh? Watanzania wamekataa wewe usiwaongoze. Sasa wewe unalazimisha wananchi tena unawaua. Sasa ukipata hiyo kiti utaongoza nani sasa? Eh. Eh. Oh, wewe umesema wewe ndio Samia Suluhu. Kuna ule Suluhu Hassan. Ni mgani ndio original? Suluhu Hassan. Bure kabisa.
Tamasha bila mziki si tamasha. Mwamba huyu akaamua kuwajia bonge la nyimbo.
Huko Tanzania wananchi wameungana, Mama Samia anainama, anafinywa sambamba. Huko Tanzania wananchi wameungana, Mama Samia anainama, anafinywa sambamba.
Tukimalizia, nini kiini cha hichi chote?
Da, hapana, hizi kura ziko ligidi. Hizi kura ziko ligidi. Wapi kiongozi wa chama cha upinzani cha Lambalolo? Wapi kiongozi wa chama cha upinzani cha Lambalolo?
We kaka.
Haiwezekani, haiwezekani. Nambari 1 ni Samia Suluhu, nambari 2 Samia Suluhu, nambari 3 Samia Suluhu, nambari 4 Samia Suluhu.
Da.
Naam, samahani sana Mama Samia Suluhu.
Wewe tayari kaona hapa namba la kwanza Samia, namba la pili Suluhu. Mbona usipigie kura? Au tayari hizi manywele umetokea Kenya, sio?
Samahani sana. Samahani sana mama, nimekuja.
Ni wale gunzi wanatokea ya kule Kenya.
Samahani sana, acha nikupigie kura mama. Samahani sana mama, sikuwa kujua kama.
Wewe ni gunzi kutoka Kilwa Kenya, si ndio?
Sawa sawa, samahani sana mama.
Pigia Samia kura.
Na mama atakupenda, mama atakupenda, mama atakupenda, mama atakupenda.
Pigia Samia, pigia Suluhu, pigia Hasani.
Samia Suluhu, Samia Suluhu, Samia Suluhu, Samia Suluhu.
Na uwezi Samia Suluhu.
Naam, asante sana mama, acha niende.
Aya Wendi, aya huyu basi mkamate mweke ndani. Huyu gunzi mkamate.